Jina naitwa Mwanahawa Dadi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Katika hii safari ya mashindano ya JESSUP kimataifa tumefanikiwa kukutana na wanafunzi wengine wa vyuo tofauti tofauti ulimwenguni na ambao ni wabobezi katika masuala mazima ya sheria za kimataifa. Sisi kama wanafunzi tumejifunza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya uendeshaji kesi wa kimataifa na umuhimu wa sheria hizi za kimataifa katika kutatua migogoro moja kwa moja baina ya nchi mbalimbali ambazo wanawasilisha hivyo.
Kwa jina naitwa Randani Sadiq na undergraduate student ambaye nimemaliza MUM na kiongozi wa timu ambayo imeongoza Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya sheria za kimataifa ambayo yalikuwa yanafanyika Washington DC mbele ya mahakama ya ICJ au International Court of Justice. Na kulingana na mashindano ambayo tumeyapata, tunaweza sema kwamba rasmi Tanzania within the African teams ambazo zimeenda imekuwa nchi ya pili African. And then overall kama general tunasema tuko 27. Kwanza ni maandalizi muhimu sana. Pili, kuwe na training ya macoach. Yaani kuwe kuna viongozi, walimu ambao wana uzoefu katika sheria za kimataifa, international law, ili kuweza kuwa train hawa wanafunzi ambao wanaenda kurepresent nchi katika au mashindano ya kimataifa.
Kwa majina naitwa Jadid Adam Suleiman, ni kwa upande wa pale chuoni ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Kwa chuo yana maana kwamba jitihada za chuo katika kuhakikisha kinatoa wasomi ambao si tu ni mahiri katika elimu wanaoipata bali katika maadili pia, si tu kuwa mahiri katika elimu wanaoipata pia katika maadili, lakini pia maanake chuo kupitia washiriki hao kinauthibitishia umma kwamba kinafanya kazi kubwa. Lakini pia jambo lingine ambalo chuo kinanufaika ni kwamba kinapata sasa kujitangaza kwamba kipo na kazi yake inaonekana na watu wanaona kazi ambayo wanaifanya. Kwa